Hatimaye musabaka, mashindano makubwa kabisa ya Mfalme Muhammad wa Sita yamekamilika. Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva ndio mimi na wote ambao tulikuwa pamoja nao. Mimi nalazimika ni washukuru mmoja hadi mwingine kwa unyenyekevu mkubwa. Ni washukuru wote ambao wametufuatilia kwa namna moja au nyingine, wote walio comment, walio like, walio share na kusambaza posti zetu zinazohusu mashindano haya kwa namna moja au nyingine, lakini hata wale waliotumia muda tu kusikiliza kwenye simu zao au kutazama au kusoma, ni wajibu wangu mimi kuwashukuru sana. Na washukuru kwa sababu wametumia muda wao kwa hiari yao. Na katika kuhitimisha basi nimwachia hapa al-akhi al-fadil Sayyidul Karim wal Muhabbab Sheikh Swed At-Tayyib, mratibu wa ofisi ya Mufti makao makuu, lakini mratibu mwandamizi wa mashindano haya. Naamini amepita kwenye misukosuko mingi pamoja na wenzake waliohusika kuratibu mambo haya, na kwa leo kwa vyovyote ana kauli ya mwisho inayowaelekea wote ambao walioshiriki kwenye jambo hili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika tunayo haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na maandalizi ya muda mrefu, muda usiopungua miezi 7 toka tumeandaa jambo hili. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar Zuberi, Sheikh Musa bin Hemedi pamoja na jopo zima, Sheikh Hassan Saidi Chizenga na wengine wote walioshiriki kwa namna yoyote ile katika muasasa huu wa Muhammad wa Sita katika kuliandaa jambo hili. Niwafahamishe tu hivi, hapa tuko kwenye hitimisho, tuko Rotana, katika ukumbi wa Rotana. Tayari tumeshamaliza hafla hii ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuhitimisha shughuli hii ya usomaji wa Qur'ani. Niwapongeze sana mashehe wote wa mikoa, watu wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa njia ya utendaji na kwa njia ya ushehe, wananchi wote, waumini wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine, na wote waliotazama shughuli hii tangia mwanzo mpaka tunahitimisha hii leo. Mwenyezi Mungu ndio atakayewajalia kila la kheri. Mwisho wa jambo hili basi utakuwa ni mwanzo wa jambo jingine. Niwafahamishe kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomfanyia jambo lake na yeye anakufanyia la kwako.
Samahat Mufti Jamhuriya Sheikh Abu Bakr Zubair ibn Ali ibn Mbwana, ni lazima nimshukuru sana kwa sapoti yake iliyoniwezesha kufanya kazi hizi vizuri, lakini pia katibu mkuu na mwenyekiti wa halmashauri kuu na mashekhe wote wa mikoa waliokuja kushuhudia tukio hili adhimu, viongozi wote wa taasisi ya Mfalme Muhammad wa Sita ya maulama wa Afrika wakiongozwa na yeye mwenyewe Mfalme Amirul Mu'minin Muhammad wa Sita, makatibu na wote waliojumuika nasi kwenye hizi siku 3, 4, 5 za mashindano haya. Zaidi ya hapo, wenye viti wa taasisi zote za Mfalme Muhammad wa Sita wanaowakilisha nchi zao mbalimbali kutoka katika bara hili zima la Afrika, nchi zote 34 zilizohudhuria kwenye mashindano haya, pamoja na nchi ya 35 Tanzania na nchi ya 36 nchi ya Morocco. Zaidi ya hapo, washindani wote na wote walioshiriki kwenye mashindano haya pamoja na majaji kutoka nchi zote za bara hili la Afrika, lakini wale waliokuja kuwakilisha nchi zao kama wasimamizi au waratibu kwa namna moja au nyingine kwenye mashindano haya. Mimi nikiwa kama mwandishi maalum wa Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Sheikh Abubakar Zubair ibn Mbwana kwa niaba ya ofisi ya Mufti na washukuru sana. Lakini shukrani maalum zaidi iende moja kwa moja kwa viongozi wa nchi zetu hizi mbili, Mfalme Muhammad wa Sita, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia binti Suluhu. Lakini kipekee ni washukuru maafisa wa ofisi ya Mheshimiwa Mufti, kwanza kabisa katibu wa Mufti Sheikh Musa ibn Hamedi, lakini Afisa utawala ofisi ya Mufti Alhaji Bagwan Ibn Jumbe, na wote walioshirikiana na mimi hapa kwa namna moja au nyingine, na kushirikiana na wote waliokuja kwenye mashindano haya. Lakini siwezi kumsahau mratibu wa ofisi ya Mufti makao makuu Alhaj Swed Ibn Tayyib. Lakini aidan kwa pembeni watu wengine maalum ambao lazima niwashukuru sana ni mkurugenzi wa dawa na tabligh Alhaj Arif, mkurugenzi wa dawa na tabligh ofisi ya Mufti. Lakini mtu mwingine lazima nimshukuru ni mkurugenzi wa Sana TV Alhaj Raju, Allah subhanahu wa ta'ala awe naye. Lakini mkurugenzi wa habari ndugu yangu Hurera au Aba Hurera almaarufu Kawambwa, lakini Alhaji Saidi Ibn Mpeta ambaye tumekuwa naye pamoja, namshukuru sana, na vyombo vyote vya habari ambao walijitolea kushughulikia na kutangaza yote yaliyojiri kwenye mashindano haya.